Hakuna ambaye anajua namna. Kwa nini? Kwa sababu wewe huwezi kujua kitu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Huwezi kujua kitu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza arruya, ni kuona kitu chenyewe. Ukiona kitu chenyewe utajua kwamba kumbe hiki kitu kiko hivi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaonekana. Jambo la pili, ru'ya ashabi, kuona kitu ambacho kinafanana na hicho kitu. Yani kama kitu kina mfano wake, yani mfano kwa maji kuna maji mengine. Kwa hiyo haya maji haya hapa yanafanana na haya. Kwa hiyo kama umeona maji haya, yani kama umeona haya maji. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hana anayefanana naye. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna yeyote anayefanana naye. Kwa hiyo huwezi kusema kitu fulani labda mtu akiona anaweza kusema kwamba bwana, kutokana na hiki kitu nilivyoona ndio kinafanana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mfano. Laisa kamithlihi shay'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mfano wake na kitu chochote kile. Na jambo la tatu, al-ikhbar, ni kitu kutolewa habari kwamba bwana kitu kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sikathibitisha hizi sifa, lakini hajatueleza kwamba hizi sifa zenyewe ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Kwa hiyo kwa kukosekana haya mambo matatu, خلاص sisi hatuwezi kujua namna ya hizi sifa za Allah jinsi zilivyo.